Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara ndiko anakopatikana familia na kaburi la shujaa huyo ambaye anaelezwa kuwa ndiye mwanajeshi pekee aliyewahi kutungua ndege ya wanajeshi wa kikoloni akiwa ardhini kabla na yeye kuuawa kwa kupigwa risasi. Amuri Marika ni mjomba wa marehemu Ahmad Mzee ambaye anaeleza kuwa licha ya mwanawe kufanya tukio la kishujaa, lakini bado serikali haijaonyesha kuthamini na kujali tukio hilo kwa familia iliyobakia.
Serikali ilikuwa wakija wanajeshi kuna aliyekiwaona huko, mimi wala wanikumbuki wala wenzangu kama wanakuja sijui huku, mimi sijawaona, na ilikuwa sheria ni waone mimi kwa sababu ndio niliyejua habari hizi na mtu wenyewe ametokea nyumbani mwangu.
Mtendaji wa kata aliyehusika kuwakusanya vijana hao na kuwapeleka jeshini anathibitisha familia hiyo kukosa msaada kutoka serikalini, jambo ambalo linawafanya waishi maisha duni.
Katika kufariki kutuletea msiba hapa tukazika, basi sijaona jamaa zake. Baba yake alipozikwa huyo mtoto angali nzima, kaka zake wangali wazima, sijaona msaada.
Lakini je, safari ya Ahmad Mzee ya kwenda jeshini ilianzaje?
Serikali ikaniambia kusanya watu wawe ng'ambo, nikawakusanya Wanemba wote nikawapeleka huko bondeni, wende wakajifunza ujeshi ng'ambo huko. Wakaondoka kwenda bondeni wakajifunza ng'ambo huko waliko kitauliwa, maana walikuja vijana toka huko mbali kuja kufundisha ng'ambo pale, wakatauliwa huko wakaenda huko.
Taarifa za kifo cha shujaa huyo zilipokewaje na familia yake?
Sisi tumekaa tukasikia kama kuna wanajeshi wamepigana na ndege zile za Msumbiji. Mimi nikawa na wasiwasi kwa kuwa mwanangu yupo kule. Hakuna raha siku hiyo tumekaa. Baadaye tumewaona wanajeshi walijua kwao ndege zile, lakini na yeye ameipiga ndege ile, sasa imeangukia Msumbiji huko. Ameumia, ndio kusema ndio. Sisi tukakaa kungojea uamuzi. Wakakaa wakasema maiti tutaleta.
Ni wajibu wa serikali kuwaenzi mashujaa waliojitolea kulinda na kutetea maslahi ya taifa ili kujenga moyo na hali ya vijana wa sasa kulitumikia taifa lao kwa moyo mkunjufu.